Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya story ambayo nimeamua kukusogezea ni story ya Tunda na Meja Kunta bana. Story ambayo imepostiwa na Tunda mwenyewe bana kwenye ukurasa wake wa Instagram bana. Story hiyo bana imewacha watu midomo wazi na kujiuliza kwa nini. Je, unajua Tunda na Meja Kunta wanatimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yao? Tunda na Meja Kunta bana siku za hivi karibuni watatimiza mwaka mmoja. Moja ya posti ambayo imepostiwa na Tunda bana. Hebu tuende tukanukuu kutoka kwa Tunda, ameandika nini? Amesema nini? Tunda amesema ya kwamba hivi mnajua kesho kutwa tunatimiza mwaka mmoja wa mahusiano yetu. Hivi mnajua kesho kutwa tunatimiza mwaka mmoja wa mahusiano yetu. Usiniulize mwaka kivipi. Wewe hiyo utajua mwenyewe. Usiniulize mwaka kivipi. Wewe hiyo utajua mwenyewe. Kwani iya kwenye mahusiano yetu mimi na Meja Kunta bana. Watu mbalimbali wamekuja wakazungumza, akiwemo Mange Kimambi amekuja akasema kwamba hapa nimeanza kuamini kale ka msemo ka unatimiza miaka 6 kwenye mahusiano yenu na kuna msela anatimiza miaka 2 kwenye hayo hayo mahusiano yenu. Kwa hiyo Whozu alikuwa anamegewa kisela. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, lakini wadau mbalimbali na wenyewe walizungumza hiyo issue. Lakini twende tukapitia komenti mbalimbali ambazo zimepostiwa katika ukurasa huu wa Tunda bana. Twende wadau wamesema nini, wameongea nini baada ya posti hiyo kupostiwa na Tunda. Huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake kwa kusema ya kwamba Rich huyu Rich Busy alikuja akasema ya kwamba tunawaambia kila siku msiwaamini wanawake, hamsikii, shauri yenu, mtalizwa kila siku. Akaweka emoji ya kucheka kisha akaweka emoji ya kushangaa. Sema Whozu ametuangusha mzee, kama alikuchiti upo naye ina maana ulikuwa hupigi vizuri du. Mzee kama ulichitiwa ukiwa naye ina maana ulikuwa haupigi vizuri. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hiyo ni uongo, anaongea hivyo ili amuumize Whozu. Kwenye akili yake anafikiria Whozu atabaki anajiuliza maswali mengi, ila sisi wanawake ni wajinga sana. Hiyo ni uongo bana, huyo amesema hivyo, hiyo ni uongo. Anaongea hivyo ili amuumize Whozu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Tunda, akamnyoshea mkono kisha akaweka on fire bana. Ni mwendo wa 2 in 1. Huyu akasema ni mwendo wa 2 in 1 kisha akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mademu hata usiwaonee huruma. Ukiweza kuumiza umiza sana da. Mademu hata usiwaonee huruma. Ukiweza kuumiza umiza sana, kisha akaweka emoji za kucheka. Ni kweli bana. Wanawake tusiwaonee huruma. Mademu wasichana sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba madhara ya kutopiga vizuri. Madhara ya kutopiga vizuri, akaweka emoji za kucheka. Whozu katuangusha sana. Whozu bana, naona unalalamikiwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani wanawake ni kitu cha kawaida tu. Kwa wanawake ni kitu cha kawaida tu hicho. Akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Whozu tulimshauri aachane na huyo demu au akishindwa atumie kinga, akakataa. Haya, mtoto hana mama, Whozu naye hana maziwa ya kunyonyesha mtoto. Mtoto bana hana mama, afu Whozu mwenyewe hana maziwa ya kunyonyesha mtoto. Watu wameweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba huyu Whozu kasema ana kichomi cha mgongo, anaweza kufa kwa sababu ya mawazo ya Tunda. Hii nchi si hami ngo. Whozu kama Whozu amesema bana ana kichomi cha mgongo bana. Akamalizia kwa kusema hii nchi si hami ngo, ila viumbe, ila hawa viumbe kweli ni mbwa, ila hawa viumbe kweli ni mbwa. Lakini huyu hapa kusababisha watu wapigane tu, akaweka zake emoji za kucheka. Lakini huyu hapa shikamo Tunda, shikamo Tunda. Lakini huyu hapa alafu anadhani sifa jamani. Lakini huyu hapa ukimwi hauwezi kuisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema we danga tu dada, wewe danga tu, tuachie mtoto wetu, mzee wa connection. We danga tu bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.